Ndugu daktari, wakati nimepata mwaliko wa kuja kwa kina mama, walinialika kina mama UWT, lakini nikasema nimekuwa na jukumu la kwenda kutembelea taasisi, na mimi huwa napendelea sana kwenda shuleni, lakini na vituo vya afya. Ni maeneo ambayo yamekuwa yakinigusa muda mwingi, na nikataka kujua mambo gani yanahitajika ili ninapokuja basi nisije bure. Na hii ni juhudi, ni katika kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kila mmoja wetu hapa ni shahidi namna ambavyo Mama Samia Suluhu Hassan anapambana kuhusu swala zima la afya. Na ninyi Magugu, nilipoangalia tu kwa nje, bado sijaingia ndani, inaenda kufanana, kituo chenu kinaelekea kufanana na hospitali ya wilaya. Hii ni kwa sababu huduma karibia zote mnapata hapa. Hapa kuna ultrasound, hapa kuna x-ray, wamama wanajifungulia hapa, na tayari mna operation hapa. Hapo nini kimebaki?
Na huduma ya physio ipo pia.
Na huduma ya fizo amesema ipo. Nyewe watu wa Magugu mna bahati sana. Tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia tu madarakani aliamua kuwekeza kwenye afya, elimu na maji. Na sasa mmeona ni kwa namna gani vimepungua vifo vya mama na mtoto kwa kiasi kikubwa sana. Wamama wanajifungulia maeneo mazuri na wanapata huduma nzuri kwa wakati. Tumpe mama mawe yake. Kwa hiyo sisi kama wawakilishi wa wananchi, hasa mbunge wa viti maalum, mbunge anayewakilisha kina mama, jukumu langu kubwa ni kuendelea kusapoti juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan, kuona yale mambo madogo madogo ambayo yako ndani ya uwezo wangu niyatatue, lakini yale ambayo ni ya kupeleka serikalini niyapeleke. Kwa hiyo hapa nimeleta haya, lakini ya kuondoka nayo najua yapo, na mimi naahidi kwamba nitayabeba. Kwa leo nimekuja na mashuka. Tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan. Wakati sisi tunamaliza bunge tukasema kule vituo vyetu vya afya vingi havina mashuka, lakini hospitali zetu za wilaya na mikoa pia na upungufu mkubwa wa mashuka. Tukasema mama, tunaomba mashuka, tumeletewa mashuka yao. Lakini nikasema hapa, daktari niniambia kule wodini watu wanaouguza wagonjwa wanapata shida, pa kukaa hakuna, na kule kitanda cha mgonjwa umeambiwa usifanyaje? Usikae. Kwa hiyo nikamwambia ni aina gani ya viti vinatumika, akanipa picha na mimi nikafikiri daktari sijakosea.
Hujakosea.
Hichi kiti hakivunjiki. Kwa hiyo mtu hata kilo 200 anakalia hichi. Hapo vipi? Lakini kama mnavyofahamu sisi akina mama tumepewa jukumu moja na Mwenyezi Mungu la uaminifu ya kuhakikisha tunaongeza hii dunia, binadamu wanaongezeka. Lazima uende chumba kinachoitwa leba. Sasa wakati ule uchungu ukikolea sana unaweza kashindwa kupanda basi. Unaona parefu sana. Basi daktari akaniambia kwamba niendelee kuwasaidia kina mama kwa kuwaletea stendi ya kupandia kwenye kitanda kile cha leba. Leo nimewaletea. Hapo vipi? Hapo sawa. Basi nikasema si vibaya ninapoenda kwa wagonjwa wenzetu wanahitaji kufarijiwa, walau basi tuwapatie matumizi madogo madogo, hata kama sio makubwa, lakini anaweza kupunguza maumivu kidogo wanapokuwa hapa katika eneo la hospitali. Akina mama oye! Basi daktari, naomba nikukabidhi vifaa hivi ili vitumike katika wodi yetu ya kina mama. Naamini sasa mama anapokuja akikutana na shuka nyeupe inang'aa namna hii, uchungu unaanza kupungua kidogo na anasaidia.
Shukuru sana Mheshimiwa Mbunge na timu yako kwa jinsi ulivyoweza kusikiliza, kwa sababu na mambo mengi. Kwa kweli kwa tuna mahitaji ya vitu vya kupandia pale leba na hivyo viti pia. Na kwa kweli kiujumla hapa kwa mwezi wa mama anakuja kujifungua 130 mpaka 160. Target yetu ni 100, lakini wamezidi sababu tunahudumia karibu tarafa Mbugwe nzima. Na tushukuru kwamba Mheshimiwa Rais ameleta X-ray ya kisasa ya shilingi milioni 393 na hatudaiwi, iko hapa inafanya kazi vizuri. Na tuna ultrasound ya milioni 60. Kwa hiyo kiujumla wodi yetu ni kubwa, inabeba vitanda 20 na mama wanaweza kujifungua 6 kwa wakati mmoja, na kama kuna uchungu pingamizi au hawezi kujifungua kawaida, inafanyika operation hapa hapa, kwa hiyo wanapata huduma zao vizuri.
Wanakuja pia huku baada ya kuona kwamba huduma ni njema na watu wanatoka mpaka Dar es Salaam, watu wanakuja huku kujifungulia sababu ni sehemu salama. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli kwa huduma ya afya, mama ametuwekea mazingira mazuri. Sisi tunafanya kazi kwa uhuru. Hata hapo katikati tulipata kikao cha waganga wafawidhi, tuweza kwenda, kituo chetu kilikuwa ni bora katika waganga wafawidhi wote nchi nzima. Sisi pia tuliweza kung'ara kule, kwa hiyo tuliwakilisha vizuri. Pia nishukuru kwamba tumekuwa tukishirikiana madiwani wa hapa vizuri, madiwani viti maalum wote watatu, Mheshimiwa Naomi, Stumai na Mariamu wamekuwa very supportive. Kwa hiyo uwepo wao umehamasisha sana maendeleo, akiwepo na Mheshimiwa Philbert. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa kwa vifaa vilivyokuja hapa. Hii ni sample, hivi vya kupandia viko vitano, vingine vishaanza kutumika kule. Wana mama wanafurahia na nitaenda kuwaona mwenyewe. Kwa hiyo tukushukuru na Mungu akubariki. Mimi nikuombee Mheshimiwa, Mungu akubariki safari yako tena upige mitano mingine.